Tumejenga madarasa 23,000. Jana nilikuwa hapa Nairobi, kwa sababu haya madarasa tumejenga kwa shule tofauti tofauti. Nilikuwa hapa Lang'ata, nimekuwa Westlands, hapa Nairobi peke yake tumejenga madarasa 900 mpya, watoto 45,000 wapya wako darasani. And we have done it across the Republic of Kenya. Jambo la tatu tumefanya ni kubadilisha ile mfumo ya funding model ya watoto wetu wanaoenda university. Pale nyuma hatukukuwa na funding model ya sawasawa. University 23 ilikuwa imefika kuwa insolvent, yani karibu inakuwa bankrupt. Tumebadilisha funding model. Leo watoto wetu wote, hasa watoto wa kutoka jamii maskini, wanapata nafasi ya scholarship na loan ya kutosha kusomesha watoto wetu wote university. Na ni kwa sababu gani tunafanya hivyo? Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. And that is why budget ya elimu, sikizeni watu wa Kirinyaga, budget ya elimu tumeongeza kutoka bilioni 500 in 2022 last year, na wabunge wako hapa. Last year tulikuwa na budget ya 702 billion. Mwaka huu tunaongeza to 765 billion, kwa sababu lazima kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Pale nyuma watoto walikuwa wanaenda shuleni ndio tunatuma pesa ya capitation. Sasa tumebadilisha. Last week, si watoto wanafungua shule hii wiki hii? Last week pesa ya kusomesha watoto ilikuwa shuleni 23 billion shillings. Last week pesa ilikuwa shuleni. Na itakuwa hivyo, tutakuwa tunatuma pesa ingojee watoto shuleni wasomeshwe. Nyinyi mnanielewa? And that is what we are going to do going forward, ili tuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anasoma vizuri. Tulikuwa na shida ya kusomesha watoto, we have straightened mambo ya kusomesha watoto. Jambo la nne mliniambia nifanye na lazima niwapatie report, ni mambo ya afya. Tulikuwa na shida kubwa, watu wengi walikuwa wanauza mali yao, shamba, mifugo, kulipa gharama ya hospitali. Tulikuwa na NHIF. NHIF ilikuwa ni lazima ukuwe na kazi, lazima uwe na pesa, lazima uwe na uwezo ndio ujiandikishe kwa NHIF. Mimi niliwaahidi tutabadilisha. Nimeketi chini hapa, tumeenda through sheria moja ya NHIF. Sasa tumebadilisha, tuko na sheria 5 ya kupanga mambo ya matibabu ya watu wa taifa letu la Kenya. Watu walikuwa kwa NHIF walikuwa watu milioni 8. Leo SHA iko na Wakenya milioni 30.7. Nyinyi mnanielewa? Na tumesema hatutaki tena mtu auze shamba yake ama auze mali yake ama ng'ombe yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali yote ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Leo nikiongea hapa Kirinyaga County, watu ambao wamejiandikisha kwa SHA ni watu 475,000.
I am sure katika hii mkutano watu ambao hawajajiandikisha kwa SHA ni wachache. Wengi wa watu wamejiandikisha kwa SHA. Ni kweli ama si kweli? Hebu nione kwa mkono mtu amejiandikisha kwa SHA. Si ndio? Hebu nione wale, kuna wangapi walikuwa kwa NHIF? Wale walikuwa kwa NHIF? Si unaona? Tofauti. Wale walikuwa kwa NHIF ni wachache. Sasa tume democratize watu zaidi, sasa wako kwa SHA. Kirinyaga, ile pesa tumelipa in the last one year, na governor yuko hapa ndio anaendesha mahospitali, tumelipa 2.8 billion shillings kwa Kirinyaga County, mahospitali zenu kutibu wa Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na mambo bado kuna mahali kidogo bado nataka kurekebisha mpaka ishike laini vizuri. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya tena atauza shamba yake. Hata ile mambo ya harambee tutawacha, kwa sababu tunataka tuhakikisha kwamba bima ya afya inasimamia Wakenya wote. Sikizeni bwana, hatutaki afya iwe ni starehe ya watu matajiri na wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Afya iwe ni haki ya kila Mkenya. Neguo, mnanielewa? Hata nyinyi ni mashahidi. Leo iko ushahidi wa kutosha. Kifika family fulani wanaambiwa walilipiwa 10,000 na SHA. Mahali fulani mtu amelipiwa 50,000. Kijiji fulani mtu amelipiwa 100,000, 500,000, 1 million. Mumesikia ama mjasikia? Muko na ushahidi ya kwamba kuna watu wamelipiwa na SHA? Ni kweli ama si kweli? Si ndio? So we are making progress. Mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi mliniambia na niliwaahidi nitapanga hiyo SHA mpaka ifike mahali itafika. Mimi nataka niwaambie we have the correct plan, we are implementing it, na Kenya itabadilika. Jambo la tano, mliniambia nitafute na nipange ajira ya vijana wetu. Familia nyingi tuko na watoto nyumbani, wamemaliza shule, wamemaliza university, wamemaliza college, kazi ni shida. Ni kweli ama si kweli? Na mimi niliwaambia kazi haiwezi kupatikana, kazi inapangwa. Jobs do not happen. Job creation must be intentional, must be deliberate, and we must have a plan. Tumefanya mambo manne ya muhimu kupanga ajira ya vijana wetu. Mimi niliwaambia tutakuwa na program ya housing. Housing is not just about houses. Sio tu mambo ya manyumba, hapana. Hiyo program ya housing ni kwa sababu tunapanga ajira ya vijana. Leo katika Kenya, kupitia kwa program ya housing, tuko na vijana 640,000 wanafanya kazi kwa housing. Tuko na engineers pale, tuko na quantity surveyors, tuko na architects, masons, carpenters, electricians na wale wengine wote 640,000 kwa program ya housing ambayo tunajenga manyumba, tunajenga hostels, tunajenga markets, kwa sababu katika hiyo mpango yote, mbali na kujenga manyumba, tunapanga ajira ya vijana. Leo Kenya mzima tunajenga manyumba 240,000 ikiwemo manyumba 4,000 ya watu wa Kirinyaga ambayo tunaendelea kujenga. Tunajenga soko 600 Kenya, ikiwemo masoko 12 ya Kirinyaga. Tunajenga hostels ya watoto 180,000 ikiwemo hostels ya vijana wa Kirinyaga 4,000 ya vijana wa Kirinyaga. Ninyi mnanielewa?
Hapo ndio inapangiwa ajira. So unajua watu wengi walikuwa wananiuliza hii mambo ya housing, mbona unatusumbua na manyumba? Nani alikuambia tunahitaji manyumba? Sio manyumba sana tunatafuta, ni ajira ya vijana wetu, na pia kuondoa Wakenya wanaoishi katika vitongoji duni. Kwa hiyo program ya housing tayari two projects, Gichugu na Kirinyaga, iko tayari. Mimi nikikuja next month nakuja ku hand over funguo, mwanze kuishi kwa hizo manyumba.